Kimbia kwenda barabarani, tuwe na utulivu na tuvumilie, kwa sababu Oye! Tarima oye! Asante sana.
Na najua wote mnamfahamu Dr. Magufuli, si ndio jamani? Magufuli oye! Magufuli safi! Nakuja kumsemea nikiwa najua ni mtoto wenu, mnamjua sana, lakini na mimi nina sifa za ziada. Napomwombea kura rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, namwombea kura kiongozi wa nchi. Tunatafuta kiongozi anayeweza kuongoza nchi. Viongozi wako wengi, lakini kiongozi ambaye tunamtafuta sasa ni kiongozi wa kuiongoza nchi, nchi ambayo inajumuisha Watanzania zaidi ya milioni 60, Tanzania yenye ukubwa zaidi ya kilomita za mraba 990,000 na kitu. Lazima tupate mtu makini. Umakini wake ni lazima awe na uwezo wa kuwaunganisha Watanzania. Watanzania, nafasi hii ya kuchagua kiongozi ni lazima mtafute kiongozi anayeweza pia kuisimamia serikali yake aliyoiunda yeye mwenyewe. Watanzania tunatafuta kiongozi wa kuongoza nchi hii, lazima tupate mtu mwenye uwezo wa kuweza kuziratibu vizuri rasilimali za nchi hii na kuzisimamia ili ziweze kunufaisha mpaka wale Watanzania wanyonge. John Pombe Magufuli ukilinganisha na wengine. Sasa leo niko mbele yako kuja kumwombea kura yeye. Nitatumia nafasi hii kumwombea kura mbunge wa eneo hili, lakini pia nitatumia nafasi hii kuomba kura kwa madiwani wote wa halmashauri hii, akiwemo diwani mwenyeji wa hapa tulipo. Magu oye! CCM oye! Ni kwa sababu tuna mikutano mingine miwili, ningeweza kuwaambia namna ambavyo rais wetu amefanya kazi kubwa ya kuwatumikia Watanzania kwenye huduma za jamii. Tulia, tafakari. Naamini hutafanya makosa. Naamini hutafanya makosa. Rais ambaye anaweza kumuongoza tena ni Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Nikisema Dr. Magufuli, sema miaka 5 tena. Dr. Magufuli, Dr. Magufuli, nenda kapige kura kwa mtu wa maendeleo, sio mwingine, Dr. John Pombe Magufuli. CCM oye! Waheshimiwa wabunge viti maalum, naomba msogee hapa. Nimewaombea kura.
CCM oye! Ninaombeni sana sana mamayo tizakoni kwisha bila vimwe abisetotochakorwa. CCM oye! Naombeni kura zote kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM oye! Magu oye! Kiswaga oye! Magufuli oye! Kwa majina anaitwa Kabula Enoch Shitobeo, ni mbunge mteule viti maalum mkoa wa Mwanza. Niko hapa mbele yenu kuwaomba wananchi wa Magu kula nyingi sana kwa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, lakini pia ninamwombea mbunge wetu Kiswaga, jamani, mpe kula zote za ndio, na diwani wetu wa hapa na madiwani wote wa CCM. Asanteni sana.
CCM oye! Magu oye! Kisamba safi! Kwa majina ninaitwa Furaha Matondo, mbunge mteule viti maalum mkoa wa Mwanza. Kina baba, kina mama, kwa heshima kubwa na unyenyekevu mkuu nimesimama mbele yenu kumwombea kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli, diwani wetu Kiswaga na mbunge wetu Kiswaga na madiwani wote. CCM oye! Ake safi! Viva vijana, viva! Kina baba ungoma! Kwa majina naitwa Mwasi Damas Kamani, ni mbunge mteule viti maalum kundi la vijana. Niko mbele yenu hapa kuomba kura za mafiga yote matatu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba kura za rais wetu, mgombea wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naomba kura za Mbunge wetu, mbunge mchapakazi Kiswaga, na naomba kura za madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi hapa Magu. Magu oye! Ndugu zangu, kuchagua Chama cha Mapinduzi ni kuchagua maendeleo, ni kuchagua afya bora, kuchagua barabara bora, kuchagua elimu bora na kuchagua maisha bora kwa Watanzania wote. CCM oye! Asanteni sana ndugu zangu.
Oye! Toto Manani! Awe salama! Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa kamati kuu, kata ya Lubugu ni mwanzo kabisa wa wilaya Magu. Kwa kweli umezungumza mengi, sababu za kutosha kumrudisha tena rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu amefanya kazi nyingi, ukiacha ambazo umezitaja, hata kutumbua tumbua majipu ilikuwa kazi kubwa sana. Hata elimu bure ni kazi kubwa sana, lakini yako mambo mengi ambayo wilaya Magu tumefaidika na uongozi wa awamu ya tano. Siwezi kueleza yote kwa sababu ya afya ya muda, lakini hapa tulipo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba tunaendelea na usambazaji wa maji katika vijiji vyote vya kata hii ya Lubugu. Hata hapa tulipo 75% ya mradi wetu umefikia, kasoro maji yamefurika kwenye chanzo chetu cha maji ili kukamilisha wananchi waweze kupata maji. Magufuli oye! Hapa tulipo vijiji vyote tunaendelea kukamilisha umeme na tayari kijiji cha Binza mkandarasi yupo, tumebakiza tu sasa kwenda kwenye vitongoji ili kumaliza kwenye kata hii yote. Hiyo yote ni kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Hapa tulipo kila kijiji tumeanza zahanati, na hapa tulipo kuna zahanati tumebakiza kukamilisha tuboma linaendelea, tumebakiza finishing tuweze kumaliza. Miradi mingi ipo ya kielimu, miradi mingi ipo ya kiuchumi, miradi mingi ipo ya kilimo. Kwa sababu ya afya muda, niombe sisi wana Magu, sisi wana Kisamba, ya chini ya Nkundi Omkiswahili imechoma kitovu kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ninaomba sana, sisi ndio wazazi, sisi ndio kielelezo, tumupe Dr. John Pombe Magufuli ili aone kweli Watanzania, fadhila za Watanzania na miradi iliyokuwa imekwama Magu ameikwamua na wanyonge wameanza kunyanyuka kwa sababu ya Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunayo tabia kwamba rais wetu jina lake la kwanza anaitwa Magu na Magu ni hii. Naomba sasa tuongoze kula kwa sababu jina lake linaanzia hapa. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ratiba yetu na heshima tulionayo huwa hatuwezi kumwambia baba maneno. Wasukuma huwa tunaanzia kwa kaka ambaye ni wewe, na mimi wanakusumbua pale bungeni. Hapa tulipo kuna barabara ya kutoka hapa kwenda Sayaka kwenda Simiyu, ni barabara muhimu sana kiuchumi, iko TARURA, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya fedha kuwa kidogo, kama itakupendeza iwekwe kwenye TANROADS, tuunganishe mkoa kwa mkoa ili tumalize matatizo ya hapa. Sisi oye! Majaliwa oye! Na wewe makororo na nako banga wa Magufuli Magufuli kura na wewe banga wa Magufuli kura na wewe banga wa Magufuli na wewe sisi oye!
Sana Mheshimiwa Mbunge, tupate maji. Kazi hiyo inaendelea, na ndio kwa sababu leo nimekuja kuomba kura. Maji hayajatosha, nataka tutosheleze maji. Serikali hii imeanzisha kampeni inaitwa kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani, kampeni ya kuleta maji. Tupeni kura tulete maji kwenye vijiji. Lakini pia tumeleta bilioni 2 na milioni 100 kwa ajili ya kufanya utafiti. Hiyo RUWASA iendelee kufanya utafiti na kuchimba visima kwenye vijiji vyote vya wilaya hii. Mheshimiwa Kiswaga, utaendelea kutuambia wapi bado ili tulete maji. Hizi bilioni 2 tukakuletea milioni 409 kwa ajili ya vijiji vya Buhumbi, Bugwatu, Igombe, Ndagula, Ndagalo sijui na Nyasato. Tunaendelea.
Mheshimiwa, amezungumzia barabara kutoka hapa kwenda
Simiyu.
Simiyu. Barabara hizi tunazijenga kwa utaratibu unaotabirika. Nimeeleza tunajenga barabara za lami kwa ngazi ya mikoa kwanza, tumemaliza. Sasa tunajenga barabara za wilaya kwa wilaya. Mheshimiwa, kama hii ni ya wilaya, ni miongoni mwa barabara ambazo zitajengwa ili kuunganisha kati ya Magu kwenda Simiyu.